Za hasadi, zipo tiba za majini wapandao kichwani, Sharifu Daba muoneni, zipo tiba za hasadi, zipo tiba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, almustami'una alkiram, wale ambao mnatufuatilia katika chaneli yetu ya New Nuru Cinema, na wale watu ambao tayari wamesubscribe chaneli yetu na wale ambao hawajasubscribe chaneli yetu, tunawaambia kwamba wafanye hivyo ili mradi kuweza kupata faida hizi mbalimbali za kuweza kujua matatizo yao ambayo wanayoyapata, ambayo yanasababishwa na majini au wachawi au ndoto zao ambazo wanazoota usiku zinahitaji bishara. Kama tunavyosema kwamba mtu anapolala usiku analetewa bishara. Inaweza kuwa ni bushra min Allah, bishara ya Mwenyezi Mungu, au ahlami hulumi shaitani, au ni moja katika ndoto za mashetani, au ahlami sihr, au ndoto za kichawi. Kwa hiyo lazima hapa apate ufasiri maalum ambao ufasiri ule utaweza kumsaidia kadri ya maisha ambayo anaishi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na watu wengi wanayapata haya kwa sababu jini au uchawi unapoingia ndani ya mwili wako, wewe huwezi kuuona. Katika hali ya kawaida kuuona kwako ni mtihani, illa man a'tahu Allahu alquwa, isipokuwa yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kuweza kuona. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa, sawa, amewapa daraja maalum za kuweza kubaini baadhi ya vitu, sawa, na kuweza kuona baadhi ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu kama amewapa kheri kwao au kama rehma kwao, rehma ile ikawa wanaendelea nayo kama wanadamu, basi wakaishi nayo katika maisha yao kwa ujumla mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapochukua roho zao. Katika mada yetu ya leo tunakwenda kumzungumzia au kuwazungumzia majini viburi au majini ambao kutoka kwao ni tabu sana, ambao wakija katika mwili wako labda kama wamekuja katika njia ya kutumwa au njia labda ya kuletwa, njia labda ya kuvamia. Kwa hiyo watakuwa wana nafasi ya kukufanyia vituko katika mwili wako, halafu wakaleta kiburi. Nini maana ya kiburi? Kwamba unasoma labda wewe Qur'ani au unaswali au unafanya adhkari, lakini yule jini anashindana na wewe, anasema kwamba mimi sitoki katika mwili huu, kwa maana mimi ni zaidi yako wewe. Na sisi Mwenyezi Mungu ametupa ukubwa, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr warazaqnahum min at-tayyibat wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Tumemtukuza binadamu tukampa vitu vingi na tukamfadhilisha juu ya viumbe ambao tumewaumba, pamoja na jini vile vile. Binadamu amefadhilishwa, lakini sharti binadamu huyo awe ni rajulun salihin au mraatun salih, awe kijana mwema au mzee mwema au mwanamke mwema ambaye atakuwa amejihimili katika maisha yake kwa ajili ya Allah, katika dua zake, katika swala zake, katika kuchinja kwake, katika maisha yake anamtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jini atakuwa hana nafasi ya kiburi. Lakini tumeona kwamba majini wengi wanawashinda baadhi ya watu kwa sababu ya viburi vyao, kwa sababu wanakuja jini anaweza akasomewa akapandisha akasema mimi sitoki, mimi labda nina nguvu zaidi yako wewe mwalimu, mimi sijui kitu gani, mimi wajadi, mimi huyu nimempenda. Ina maana vile vitisho ambavyo anavyovitoa ndo kiburi chake. Kwa hiyo wewe usihofu kwa yale ambayo amekufanyia. Labda unapandisha, lakini anakuja anasema mimi sikuachii wewe mpaka unipepete, sijui mpaka nipigiwe ngoma, mpaka nifanywe hichi. Ina maana kuna kiburi fulani ambacho Anachokionyesha katika maisha yako. Kwa nakusigi ndugu yangu Muislam na usiyekuwa Muislam, usiweze kumsikiliza matakwa yake. Cha muhimu tu, hebu fata njia hizi ambazo sisi tunakupa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi matatizo yako au huyo jini aweze kuondoka. Rutbatul jinni sari'i li bani Adam, matatizo ya majini viburi kwa wanadamu. Majini viburi, nikisema majini, jini ni sifa tu, lakini mashetani viburi tuite hivi bora, mashetani viburi kwa mwanadamu, wale majini wakorofi kwa mwanadamu. Wa hadha babun aribun walakinna tarifu mifidu lidhalika almuallij kullama akhata ilman biljinni wa ahwalihi. Jambo la kwanza, mtu yoyote ambaye anatibu majini au tabibu wa majini au mtu ambaye anacheza na majini, manake kumsomea mtu mwenye jini ni kucheza na jini, au wewe mwenyewe ukiwa una jini unacheza na wewe na mwili wako, hata kama uko mbali, labda uko katika nchi za mbali, ni kucheza na majini. Lakini akhatu ilman biljinni wa ahwalihi kana aqdar ala mujarrabatin, lazima mtu awe anajua sawa hali za majini na elimu za majini kwa kadari vile ambavyo wanajitokeza wakati wa kupandisha wale majini, au wakati wa kuja wale majini, au wakati akiona kwamba mtu fulani amepandisha jini. Lazima mtu ajue jini huyu wa namna gani, au jini huyu yuko katika hali gani, au jini huyu ana kiburi gani, au jini huyu yukoje. Kwa hiyo hizi ni hali ambazo mtu anatakiwa aweze kuzijua. Sio wote ambao watajua, au sio kama wewe hapo upo Omani, upo sehemu tofauti, kwamba yule jini wako akija utamjua katika hali za aina gani. Ala mujarribatin walfatqu bihi. Kwa hiyo anapokuja yule jini kiburi, lazima umtambue pale pale kile kiburi chake cha namna gani. Wa kullama qalla ilmuhum bidhalika kama kana dha'fun imma mujarribati, lazima ujue yule jini aliyekuja ni jini dhaifu au wale majini mujarribati, hawa majini viburi tunawaita almujarrabati aljinni, wale majini viburi. Wapo wengi tu, sina haja ya muda wa kuwataja. Kuna masubiani, marwani, kuna majini wa uganga, kuna majini wa kichawi, kuna majini simba, kuna majini waliouziwa sanda, kuna majini buibui. Ni majini wengi ambao wanakuwa na kiburi, wengi mno. Hatakuwa na muda wa kuelezea kumtaja mmoja mmoja, lakini tujue kwamba hawa ni qadar mujarrabatin, wanajiita wao ni wajarab. Wajarab manake wanaweza kazi, yani akitumwa kwako kama kakaa miaka 10, miaka 20, miaka 30, au kwenye mgonjwa au kwenye maradhi yako miaka 30, anasema mimi sitoki na hamna cha kunifanya chochote. Kwa hiyo hawa lazima unisikilize, tupite njia gani ili mradi tuweze kuwatoa. Muratibul jinni, hawa mashetani, mimman makhluqin illa walahu darajatin sawa baina almakhluqati. Hawa mashetani tujue wana daraja kama tulivyokuwa sisi tuna daraja, yani binadamu sisi tuna daraja zetu. Kuna wengine binadamu wa kawaida, kuna waliokuwa na pesa, kuna waliokuwa hana pesa, sasa kuna waliokuwa na mali, kuna waliokuwa hana mali. Kwa hiyo na wao vile vile wana daraja maalum. Waqad ashara alqur'ana ila Allah biqawlihi ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lakini akazungumza jambo hili, wa rafa'a ba'dhukum fawqa ba'dhin darajati, Mwenyezi Mungu ameweka baadhi yenu kwa madaraja maalum. Ina maana majini vile vile wanaangalia hali ya mtu na daraja ya mtu, yani wale majini viburi wakikuona wewe kidogo huko sawa sawa katika ibada au unalegalega kwenye mambo yako labda ya tiba au ibada, basi jini anaweza akawa kiburi, akawa anajiona kwamba yeye ni konki, kwamba hawezi kufanywa lolote. Sasa mimi nakupa njia. Kwa hiyo famina almakhluqi illa walahu darajat, katika viumbe sisi tuna daraja. Wa maqamun la yastati' an yujarra bihi wa ya'udu ala ma'immatul jinni, lakini na wao majini wana daraja zao. Kuna majini wadogo, kuna majini saizi ya kati, na kuna majini wakubwa, ahlul umumi, wa tunawaita ahlul umum, wale majini wakubwa ambao ni viburi. Dhalika anna Allah jalla wa ala qasman kulla shay'in baina ikhtalafi, ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoweka katika kila kitu, ameweka kwa namna yake. Sawa eh? Qasmul maashi wa qasmul umari wa qasmu darajati. Kuna katika binadamu kuna wanaoishi katika maisha mazuri, na kuna wengine wapo katika daraja la kati, na kuna wengine wapo katika daraja la juu. Ndio maana akasema Allah, Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdiru, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutoa riziki kumpa anayemtaka na anakadiria. Sawa, anakadiria nini? Riziki. Sasa Famadhanna anna kalimatu rizqi, watu wengi wanaona ili neno la riziki fi ayati, katika aya at-ta'ami, labda chakula, washarabu na kunywa, sawa, walmaa na kunywa maji, fakat basi. Waqad ahattatu dhalika, hawa wanakosea. Qasmullah atututa nnasa fi dunya, kuna watu ambao katika dunia wana nguvu ambao Mungu amewapa. Sisemi kwamba kwa shekhe fulani usiende, lakini katika dunia kuna watu Mungu amewapa nguvu, sawa, amewapa uwezo, wanaweza kupambana na jini yoyote, wanaweza kupambana na uchawi aina yoyote, wanaweza kupambana na uadui aina yoyote. Qasamullah, Mungu amewapa daraja hiyo, sawa fi dunia. Fahadha yuhibbu lahu ainaini yabsiru, akiangalia tu macho yake basi anapata kuona baadhi ya mambo. Yani akimuona mgonjwa tu hivi tayari kakaa mbele ya macho, anajua mgonjwa huyu ana namna gani, anajua jini huyu kiburi chake kinatokea wapi, anajua jini huyu yupo katika namna gani. Wa hadha bahaimatan ainin wahidatan mubsara, akitizama tu namna moja tu basi anajua kinachoendelea juu ya yule mtu ambaye yupo katika matatizo yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa. Sawa? Kad yatika almarid, unaweza kujua na mgonjwa wayashqu ilaika, akataka umsaidie. Innahu ma'a muhafadhatin ala taskhinati wal awradi in yara fi ahlaman muzajabatin, lakini pengine yule mgonjwa akilala usiku anaona zile ahlaman muzajatin, anaona ndoto zisizokuwa za kawaida, sawa. Ayashku al-arqu wal-qalqu, anaona labda anaruka, anaona anapaa. Kwa hiyo yule mgonjwa anakuhadisia yale mambo ambayo anayoona yanahusiana labda na yule jini. Anaweza kukueleza labda mimi nikilala usiku naota niko baharini, mimi nikilala labda na kwenda najihisi nafukuzwa na watu, mimi nikilala labda naona labda katika bahari kuna watu wanazama, naona nalishwa vitu, na maana yale mambo muzabatin ahlam, anakuhadisia labda kwa upande wa ndoto. Kwa hiyo mtu atajua kwamba jini huyu ni jini wa namna gani. Walqalqu an yaqra al-adhkari wa takhsina, basi atamwelekeza hapo jinsi gani ya kufanya. Faqad yaqra'u, lakini vile vile anaweza akamwelekeza tajaribati an yakuna almusallitu alayhi, kwa sababu shetani yoyote ambaye ametumwa kwa kiburi anakuwa almusallitu alayhi, amekwenda kumsalitisha katika maisha yake. In kana kabiru, na ikiwa ni mkubwa, fi hadha alhali yajibu mudha'alatin, basi kwa hali hii basi kunahitajika kwamba lazima aweze kutolewa jini huyo. Hawa majini viburi lazima waweze kutolewa. Taasiri mubasharati ala alahwali almulainina, sababu hawa ni majika. Kwa uwezo wa Allah anaweza akasomewa sura ya kwanza ya jini kiburi ni suratu Al-Baqara, as-suratu Al-Baqara fahiya sayyidi suratu al-Quran fi tardi shaitani. Hiyo ni dua, ni sura nzuri. Sayyidi imeitwa sayyidi, yani bwana, kwa masala ya kuwatoa mashetani wale viburi. Sayyidi al-Quran fi tardi ash-shaitani ni sura kubwa ya kuweza kumtoa shetani wa kiburi ambaye amekuja anasema mimi sitoki, sitoki kwa mtoto wako, sitoki kwenye jadi, mimi nipo hapa katika maisha yako, sitoki. Fa idha istaqa al-maridhu, lakini mgonjwa akishtaki, famaru an yaqra'u al-adhkar, lakini kuna adhkari anaweza akafanyiwa baada an taqwi adhimata bilqur'ani, baada kufanyiwa adhimatu ya Qur'ani kumuondoshea. Aljinni lati kana ya'rifu al-arab qaddamaha, jini yule atakuja, akija ataweza kuzungumza zile koo zake au ukoo wake. Lazima mtu ajue koo za majini. Majini wana koo zao bwana, au majini wana koo zao maalum. Katika tiba majini wana koo maalum. Mimi ukinijia hapo ukipandisha jini lazima ujipange, maana najua koo takriban nyingi za majini, kwa wana koo zao maalum, sawa eh? Waqala al-arabu qadiman wa qabla majni al-islam, Waarabu zamani kabla kuja katika Uislamu, maarifat birratbi al-asmaa al-jinni ash-shayatin, walikuwa wanajua baadhi ya majina ya mashetani. Waqana yasmuna al-jinni bi asmaa mukhtalifa, wakawa wanawaita majini kwa majina tofauti. Yashurununa bidhalika illa quwwata ba'dhum ala ba'dhi wa min dhalika al-arabu idha qalu. Kwa hiyo walivyowaita wale Waarabu zamani wale majini, ndio wakajua kwamba ala, kumbe katika majini kuna majini wana nguvu, baadhi yao wana nguvu na kuna baadhi yao hawana nguvu. Mimi namzungumzia jini kiburi ambaye ana nguvu katika nguvu ambazo anazo, tujue nguvu anazo Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe ambaye unateswa na jini kiburi, upite njia hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hawa majini kuna majini, kuna namna aina tano. Kuna aina ya kwanza, aina ya pili, aina ya tatu, aina ya nne, aina ya tano. Hebu tuangalie katika aina hizi tano, je, wewe unazo au huna? Aina ya kwanza anaitwa jini, ni jini Aradu aljinni khalisa, uhalisia yeye ni jini. Kul uhiya ilayya annahu istama nafaru min aljinni, yeye ni jini tu wa kawaida kama wewe, sawa, ni jini ameumbwa na Mwenyezi Mungu, yeye ameumbwa tu kwa moto, lakini ni jini wa kawaida, yani yupo sawa. Lakini kuna Amir, huyo Amir aradu annahu mimma yaskun ma'a nnasi, kuna jini ambaye yeye kawaida yake anakaa, anaitwa Amir albayt, anakaa katika nyumba. Huyu anakaa katika nyumba, ni jini vile vile, yupo kila nyumba, huyu yumo. Inategemea na nyumba ambayo kama kuna watu wa kheri atageuka kuwa mtu wa kheri, kama kuna watu katika nyumba ile washari atageuka kuwa washari. Kwa hiyo Amir huyu yupo. Lakini kuna sheitani, ashaitani idha habitha wa asba'a sariru, huyu akiamka asubuhi tu yeye ni vituko, yeye ni mateso, yeye ni kukupiga, yeye ni kukuharibia, ndo akaitwa shetani. Huyu ndo ambaye anakutesa London, anakutesa Ujerumani, anakutesa Canada, anakutesa Norway, anakutesa Qatar, anakutesa maeneo tofauti katika dunia, anakutesa Shinyanga, Tabora, anakutesa Mwanza, anakutesa Tanzania. Huyu ni shetani. Sawa, idha kana mimma habithu asba'a sariru, huyu anakuwa akiamka asubuhi tu yeye ushetani ushetani tu, mara katumwa na wachawi akufate, mara kaingia katika maeneo gani. Lakini aina nne arwaha, tunawaita hawa maarwaha, idha kana mimma yu'ridhu lisubiani, hawa arwaha ndo wale kina masubiani. Sasa ukisikia jini wajinani wakatani wasubiani, jini wa maimuni wasubiani, jini sijui wanani wasubiani, hawa tunawaita arwaha. Hizi ni roho za mashetani wale ifriti na majini kiburi. Lakini kuna ifriti, hawa ni maafriti, majini wakorofi. In araddu mrau ala dhalika wa quwwat sha'nuhu wa adhamat qadar. Sasa hawa ndo wale viburi sasa ambao kadari zao ni kubwa na wanafanya mambo makubwa kuutesa mwili wako au kukuharibia katika ndoa yako, maisha yako, kwa sababu hawa ni maafiriti. Yani maafiriti manake hasikii la msikiti wala la kanisa, hasikii la padri wala la shehe. Huyu ni kiburi, anamzungumzia ni kiburi katika maisha yako. Amekuja waqad wasaa al-arab fi dhalika tawassiman kabira, na Waarabu wakajua mambo haya kwamba hawa watu wapo. Lakini tumwangalie kwanza huyu shetani tuliyemzungumza shetani. Qala al-Jauhari fi ta'rifi, akasema Imamu al-Jauhari katika taarifi, huyu shetani huwa kullun ghata mutamarrada min al-jinni wal-insi wad-dawabi wazadu abul baqai li ba'di ghawratin min sha'ri wasmuhu bil mufaraat. Shetani ni kila yule mkorofi aliyekuwa katika majini, hata binadamu anaweza kuwa mkorofi kwenye wanyama, sawa, anaitwa ashetani. Kwa hiyo ukimuona jini amekuwa mkorofi kwako kutoka katika mwili wako, amekuwa mkorofi kila siku namtoa lakini anarudi, basi huyu ni moja katika mashetani ambao wabaya sana, na huyu anajinasabisha kukutumia ule ubabe wake. Qala al-Qadhi Abu al-Ali, wakasema Imamu Qadhi Abu al-Ali, ash-shaytani min muradi al-jinni, shetani muradi wake ni jini, wa asrarahum wa kadhalika yukallu fi sariri muradi, na akaitwa huyu kwa sababu ya vile vitu ambavyo anavyovifanya katika mwili wako. Amekuingia, kwanza kukuingia katika mwili wako ni kosa. Kwa hiyo kwanza kule kukuingia jini tu katika mwili wako ni kosa, yani jini akiingia katika mwili wako ni kosa. Wakadhalika yukallu sariru almad, kwamba ametayari ameshafanya ule ukorofi. Washaitani minashaitani, na hawa mashaitani, qala taala, Mwenyezi Mungu mwana akamwita shaitani maridi, shaitani mkorofi. Kwa hiyo shetani akiingia ndani ya mwili wako, kwanza ni kosa kwanza kumwingia mtu, yani shetani akikuingia. Lakini mimi nashangaa leo kuna watu ambao wanasema mimi nina jini mzuri, yani mtu anajiita mimi nina jini sharifu, mimi nina jini wa ruhani. Hajui kwamba ruhani hii ni sifa ya malaika. Hakuna jini wa ruhani. Kuna majini wanaitwa as-sufla, suflatul hadim, wale mashetani ambao wameasi, ni Waislamu lakini wameasi, sawa, ni jini labda alikuwa ni Muislamu. Maana usiseme kwamba, maana kuna watu wengine wanasema majini wanao Waislamu tu. Jini anaweza kuwa wana makabila tofauti na wana dini tofauti. Kuna majini wengine wanakwenda kanisani, kuna majini wengine wanakwenda msikitini, kuna majini wengine wanakwenda katika masehemu za kuabudu za Wayahudi, kuna majini wengine wanakwenda kuabudu Freemason. Jini hana Uislamu wala Ukristo. Jini akiamua ubaya basi anafanya ule ubaya wake kwa vyovyote vile ambavyo itakavyokuwa. Kwa hiyo fashaitani mina shaitani, shetani ni shetani tu, sawa.
Ashaitani marid, huyo jini mkorofi. Waqila ashaitani humul udhwata min aljinni, na pakasema kwamba shetani inatokana na yale mambo ambayo amejinasabisha yule jini kuyafata. Na maana jini akiasi, akimuasi Mwenyezi Mungu ndo anaitwa nani? Shetani. Ndo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'ani kwamba wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihar. Shetani ndio alokufuru. Nabii Suleimani hakukufuru kama wanavyosema baadhi ya watu kwamba alikuwa labda ana ufalme wake amepewa kwa sababu ya majini. Mashetani ndiyo waliokufuru, yuallimuna nasa as-sihar, waliwafundisha watu uchawi. Kwa hiyo shetani ni shetani tu, sawa eh? Wa hum a'wanu iblis, ni moja katika koo ya Ibilisi. Yani wewe ukipandisha jini tayari huyo kashafika mtaalamu ambaye anatoka katika ukoo wa Ibilisi. Wayamfidhuna mimma yarau fil a'wani wasummiya shaitani, na ameitwa shaitani libaadin anil haqi wa qarbatan min albatil, kwa kule kujitoa katika haki. Yani shetani ameitwa shetani kwa kujitoa katika haki na kuivuta batil. Kwa nini nikasema amejitoa katika haki? Sawa, ameacha sasa yale aliyoamrishwa na Mungu, amekuingia wewe katika mwili wako. Ameacha aliyoamrishwa na Mungu, anafatana na wachawi. Ameacha aliyoamrishwa na Mungu, amechanganya maisha yako, amekutia maradhi. Tukumbuke Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba jini binadamu wafanye ibada. Kwa hiyo akaacha ibada, akawa anatumiwa na wachawi, akawa anakubali kukutesa katika usingizi na kukufuata. Kwa hiyo ameitwa hivyo libaadatun min alhaqi, baada ya kutoka katika haki, wa qurbahu min albatil, kujikaribisha na ile batil ambayo anaifanya. Waqad dhakara ash-shaytana fi alqur'ani, na Mwenyezi Mungu ameitaja shetani katika Qur'an fi tamathilaini, katika mifano miwili, fi ayati suratu mufradun au jam'u, ameitaja katika mufrad wingi na jamu. Wala afriti, na hawa majini wale viburi afriti, sawa jamuun afritin bikasrati alaini, hawa wanaitwa afriti kwa kasra ya aini, kwamba hawa ni maafriti, yani hawa ni piga piga tu wani hawa. Hawa ukienda wakitumwa waende katika mwili wa mtu, wao ni kwenda kupiga maangamizi na kuondoka. Akitumwa katika ubaya, yeye ni kupiga na kutoka. Akitumwa kuchinja, yeye anakuja anakufanyia ubaya, anatoka. Ni maafriti. Waqila fi ta'dhifatu hiya alquwwatu almuraddi min ash-shaytan, lakini hawa maafriti wameitwa alquwwatu almuraddi min ash-shaytani, ni wale mashetani wakorofi zaidi. Yani huyu yule shetani wa kawaida subiani ni mdogo kuliko huyu ifriti kiburi. Huyu kiburi huyu ndo jini mkorofi katika utawala wa mashetani, katika hali za majini. Walmuraddu, na muradi asluhu atajarradu lilfisadi walmuarri min alkhairi. Huyu ifriti kazi yake ni ufisadi na kutoa zile khairi zote ambazo binadamu sawa ambazo anatakiwa apate, yeye anakuja kuziondosha. Kwa mfano ndoa, kazi, biashara. Akishakuingia huyu tayari anatoa zile neema zote. Wa dhalika min qawlihim shajaru muraddi la waraka liga min al-amri litajri min sha'ri. Hawa mashetani, na hata huyu akikuingia katika mwili basi utahisi nywele zako kama zinakusimama sana. Yani uingiaji wake huji ni kiburi, anakuwa nywele zinakusimama katika aina mbalimbali. So waqala Zajahu, akasema Imamu Zajahu, aslu almuradi huwa an-nafitu min al-amri wal-muballa'a fi min abna'i damaa ta'rifat, kwamba hawa mashetani wa afriti kwamba wao wanakuwa uingiaji wao katika mwili ni tofauti na shetani wa kawaida. Afriti yeye anaingia. Tuangalie afriti mfano mmoja pale Nabii Sulemani alipotaka kuletewa kile kiti cha nani kule Sheba, kule Yemen, Malkia Barkisi kule. Yule Nabii Sulemani akasema kwamba nani ataweza kuniletea kile kiti cha yule mfalme aliyekuwa anaabudu jua kule na mwezi? Lakini qala ifriti min ajini, akasema ifriti min ajini ana atika kabla antakuma fi, mimi nitakuletea kiti kabla, yani we hujasimama hapo nitakuletea. Kwa hiyo yule ni jini ifriti, angeweza kuleta kiti, lakini alikuwa kuna rajulun, kuna mtu pale mcha Mungu anaitwa Asif ibn Barqiya. Yeye akasema mimi nakuletea kabla hujafumba macho na kufumbua, na kweli akafanya dua zake, kiti kikaja. Kwa hiyo inaonekana jini alishindwa kuliko mcha Mungu. Ndio maana tukasema tumche Mwenyezi Mungu tuweze kupambana na hawa viumbe vya ajabu vya aina mbalimbali. Kwa hiyo ifriti anakuja katika namna hiyo. Waqad dhakaru al-afriti fi al-Qur'an fi qawlihi ta'ala, na Mwenyezi Mungu alitaja Hawa majini viburi, afriti katika Qur'ani, qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma fi maqamika. Shaitaja aya hii katika Qur'ani, katika suratu Naml pale aliposema jini nitakuletea kile kiti. Walghul, lakini kuna mashetani viburi wanaitwa alghul. Hawa maghul. Maghul ni nani? Ghul ni jini, ni katika hawa majini viburi. Fi sahihi wa ghairi alghuli, katika usahihi ghuli ni nani? Min as-saghali wa jam'u a'wali wa ilani qa'idatin wa kullu utadalla al-insana fa ahlaka fa huwa ghuli. Ghuli ni yule jini ambaye akimwingia binadamu yeye humwangamiza moja kwa moja, yani huangamiza moja kama maradhi, akipiga stoki unadondoka. Yani ghul kazi yake ni kupiga moja kwa moja. Na huyu ghudwatal ghuli ni hata katika masuala ya chumolete, yani wale ambao wanatumika mambo ya pesa, chumaolete, ghul anatumiwa sana na wachawi akaibe pesa za biashara yako. Ghul anatumika sana katika masala ya chuma ulete. Kwa hiyo ghul anakuja akipiga katika mwili ukorofi wake moja kwa moja. Lakini kuna jini mwingine wataghuli, imeitwa ataghuli almar'atun talunatun. Qala Ka'b bin Dhuhair, akasema Ka'b bin Dhuhair kasida banati saadi, akasema fama dalumu ala hali takunu laha kama talunu bi athwabiha alghuli. Kwa hiyo ghuli ametajwa na anajulikana kwamba ni shetani ambaye mbaya, kazi yake ni vipigo. Walghul, na huyu ghul sawa, Wasa'aratul jinni, ni katika majini wa kichawi. Msema huyu ghul ni katika majini wa kichawi, ni jini kiburi lakini ni jini wa kichawi sawa. Yaakulu nas, anakula nyama za watu, au dabaun, au anachinjiwa. Waraaitaha alarabi gharafaha min talaa alwani min as-sa'r jinni. Mara nyingi sana jini huyu anakuwa anakuja katika rangi tofauti. Yani wewe ukipandisha jini ukiona anapenda sana damu, anapenda sana, anasema mimi nimekuja nataka ng'ombe wa miguu miwili, anataka mtu kula damu ya mtu huyo. Huyo jini wa kafara, anataka kuua huyo. Kwa hiyo lazima huyo ghul anakuja katika namna hiyo, yaakulu nas, anakula watu, au dabahun, au kuchinjiwa, wa raaitaha na mambo mengine, wayatluna alwanan min as-sahar. Na mara nyingi huyu anakuwa katika majini wa kichawi. Hii elimu jamani ya majini ni elimu kubwa, watu waisome, waijue, waweze kukusaidia katika hali mbalimbali. Kwa hiyo anakuja katika, kwa hiyo ukiona umepandisha, umehisi dalili hizo kwamba unatamani damu, unatamani kula mtu, unatamani labda uchinjiwe, basi ujue kwamba we una ghul katika mashetani wabaya. Sawa? Huyu ghul anakula katika aliyosema. Wayaqulu ad-Damariyu, akasema Imamu ad-Damariyu, al-ghuli janasu min al-jinni, ni katika majini wabaya, wa shaitani wa hum saharatahum, ni majini wanatumiwa na wachawi. Wayaqulu ba'dhum, na baadhi wakasema innal ghuli, huyu ghuli huwa aljanu tabaddaa bil-laili, ni shetani ambaye kazi yake sana anafanya usiku. Yani huyu jini kiburi ghul, kazi yake anafanya sana usiku, anafatana na wanga. Labda niweke wazi, anafatana na wale wanga, wale wachawi wanaokutesa, anafatana naye huyu usiku katika mambo ya kukwanga na mambo mbalimbali. Wa anna tubtilu wa talghabu binnasi wa tadhrabaha. Kwa hiyo huyu ndo anacheza ngoma zile za kichawi na watu pamoja. Yani wale wachawi wakitaka ngoma inoge, lazima jini awafundishe cheketu cheketu mahepe, hasa haya haya we ngoma hiyo inoge ile usingie utatoa mwanao wa kwanza. Ghul ndo anaongoza lile kundi la wachawi, aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde. Kwa hiyo huyu ghul kazi yake ni hiyo, wa ina tabtilu ala binnasi wa tadhrabahum la tadadu ala hadha, anayafanya mengi mengine ambayo nitakuwa sina muda wa kueleza. Alghul, huyu ghuli min dhukuri wa inasa. Hawa ghuli wako majini aina mbili, kuna majini ghuli wa kiume na kuna majini ghuli wa kike. Sawa. Alghul, huyu ghuli yaqulu الدكتور العطراسي, anasema Imamu Daktari Al-Athrasi wasukuni tai as-sani, yani huyu maftahu bil kalam, mara nyingi sana huwa ndo anatoa maamrisho, maneno ya kufanya uharibifu katika mwili wako. Subhanallah. Sina muda, hii elimu ni pana, ndio maana nikasema unitafute kwa njia ya WhatsApp ili mradi ujue una jini wa aina gani, unataka kisomo cha aina gani, na wewe hali unazozipata za majini. Majini wana namna, wana koo, wana daraja zao na wana sehemu ambayo jini wao wakijua hichi na sisi tunajua hichi, kwa tutajua tufanye nini tukusaidie katika njia mbalimbali. Na hata kama uko mbali, basi anaweza jini yule akafanyiwa, akaweza kuvutwa akatoka katika mwili wako kupitia jina lako kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Salum Damba, mimi napatikana Vikindu Magogo Matatu.
Kama unatokea Kariakoo, unatokea Mbezi, Tegeta, panda gari mpaka Mbagala. Mbagala chukua gari, sema nishusheni Magogo Matatu kwa Sheikh Salum Damba. Lakini kama uko nje ya nchi una matatizo ya sihir na kujua masala ya majini au kujua masala ya matatizo haya na dua zake, basi inshallah utakuja katika namba zangu za simu, na Mwenyezi Mungu awape kheri ndugu zetu wale ambao wanatusapoti katika kusubscribe channel yetu na wanatusapoti katika mambo mengine. Tutaombea Allah, Mwenyezi Mungu awafungulie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.